There's a time just last year, kama sijakosea, was it last year?
Yes.
Yeah, last year. Diamond alivyokuja Kenya kwenye ile event, ile festival ambayo ilifanyika, Willy Paul sijui akapigwa na nini.
Yeah.
Then there was a protest of Kenyan artists kutaka kushiriki chochote na waimbaji wa au wasanii wa Tanzania. Ikaenda mbali mpaka kanisani. I remember Pastor Mike, anaitwa Mike T, eh?
Pastor T.
Pastor T spoke, we should love our own before we subscribe to our neighbors. We should subscribe to our Kenyan artists in church. And while we are told we should love one another, that was not, Diamond is not in the gospel industry. You understand? Na sisi huku Tanzania tunawapenda sana you guys. You Mercy Masika, all of you guys, kina ni Christian, kama sijakosea jina lake, we love you guys so much. Yani tunapiga nyimbo zenu kwa sababu sisi Wakristo hatuna hiyo kwamba huyu mtu ametufanyia hivi.
Kanisa la Mungu ni moja.
Ni tunafanya sisi tunaenda tofauti kama Yesu alivyotuagiza. Lakini hata tukasikia pia waimbaji wengine wa nyimbo za Injili waka join in kwenye hilo swala. For us tulikuwa studio ilituumiza.
Oh.
Why? Kwa sisi Wakristo tuna also we are jumping on that wagon and going with that same flow as the worldly people. Kwamba because Diamond is this and this and this, so we shouldn't support them, we should support our own, while sisi Christians iko tofauti. What take do you have on that? Was it right? Are we supposed to be like that? You're Kenya, you're here in Tanzania.
Oh. And nitakuwa very wise in answering that question.
Yes.
Tuliandaa mkutano na mkutano unaitwa Praise Atmosphere.
Yes.
Na theme yetu ilikuwa ni shift. Na shift ni tulikuwa kwa msimu ambao mambo yanabadilika duniani.
Naam.
Even our kind of music and all that. And ilifika mahali wanamuziki sana wengi sana wa Kenya wamekaa manyumbani, hawapati mialiko. Like wakiketi chini the entire of the year.
The year.
Mtoto, niambie kama uko na mtoto, priority haiji kwake, inakuja kwa mtoto wa jirani.
Yeah, okay.
Mtoto atafungiwa nyumba, mtoto atakuwa kwa madeni, mtoto
Apeleki shule.
Ametumia hela nyingi studio.
Yuko nyumbani. Tunauliza shida iko wapi? Hautakuwa ukisema kama hujafunza mtoto wako basi usianze kulaumu, usianze kuanza kucompare mtoto wako. Si vizuri sana. Na haikusemwa kwa ubaya. It was in a moment, I think mtu anaweza ongea alafu ikae kama imekaa kama there is a way you can present something na ikae na kiheshima. Na kuna vile unaweza present something ikae kama ni uchokozi ama ni kuattack.
Yeah. Uchochezi.
Yeah. But it was in a moment whereby we just wanted, can we support our own? Unanipata?
Yeah.
Namna ubaya kwenye
Can we Tanzanians, vile mko na kitu inaitwa undugu.
Ndugu.
Mko na undugu sana, mko
Ndugu,
Yeah.
na kuna ile jina uliniambia inaitwa nini?
Unity.
Ujamaa.
Ujamaa, ujamaa.
Ujamaa. Yes.
Mko na ujamaa.
Mambo ya Nyerere.
Sasa ujamaa ndio tulikuwa tunajaribu kuileta. Can we, if Suzy is doing something, can we all come and support Suzy?
Kenya.
Why can't we not support Suzy? I am capable of supporting Suzy, but I feel like I don't want to support Suzy.
Maybe she doesn't have a bigger name.
Yeah, let me go get. But
Kachukua pale.
Someone else.
Suzy has the potential. If only akipata mtu ambaye ataona kile anabeba.
Yeah. Yes.
Yeah.
Umenielewa?
Yes.
So that was it. That was the shift. Tunapenda wa Tanzania, tunapenda Rwanda, tunapenda East Africa. I'm telling you, I don't think there is a country that invites Tanzanians like Kenya.
Yeah, true.
Mbele ya Mungu tukisema hapa, tukiketi tuangalie, tufungue vitabu, Kenya inapenda wa Tanzania sana.
Kweli. Kweli. Sana.
Yani hata ukiingia kwa YouTube channels unaangalia tunaona Tanzania, Tanzania, Tanzania. That is the truth of the matter. But we were in a space whereby can we balance the equation? Basi ukimuita Bella, jua hata kuna Evelyn.
Yeah.
That's why tunafanya collab pamoja, tunashikana pamoja, tunainuana.
Yes. Yes.
Isikuwe tu in a way on one side.
Yeah.
It was in a very light note, and I'm telling you, Pastor T said it with a passion, because aliona kabisa
Passion.
Na uchungu wa mzazi.
watoto wa nyumbani. Yeah, na ndio hiyo, na uchungu wa mzazi, kwa sababu aliona kabisa waimbaji wa Kenya, they spend a lot.
Ya uchungu wa mzazi.
And I'm telling you, I don't think there is a country that does live recording like Tanzania.
Yes.
Why? It is a bit fair. Yani hata tunatamani tukuje tulete hela huku.
Mfanye huku.
Sababu ukicompare na Kenya na hapa, Hauwezi compare, it's too expensive. The taxes are so high in our country.
Yeah.
The life is very expensive. So kabla uone mwimbaji hata ameweza kuingia studio amefanya kitu, alafu hata akifanya ikiekelewa kwa meza hapatiwi priority.
Bado ulaji unakuwa mdogo.
Yes. So tulikuwa tunajaribu kusema, can we just try and embrace our own?
Okay.
Give them an ear.
And how is it now?
It's coming up well. They're trying. We're trying. It wasn't coming in haikuwa inakuja mahali pabaya, haikutoka mahali pabaya, ilitoka tu mahali pa mzazi anaongea ukweli. Yeah.
Okay.
Hata kwa nyumba mkiwa watoto wengi pamoja huwezi egelea mmoja.
Yeah, true. Is it true kwamba wakati mna record ile siku ya live recording kuna kama itilafu ilitokea during the performance?
Umenipata? Yeah.
Yani labda mimi niliona rehearsal zenu, video rehearsals, lakini mchokuja kukiimba siku ile ikawa ni tofauti.
Yeah. Oh yeah.
And then kuna muda kama wewe na Bella mnaangaliana kama mkulikuwa, unajua mwimbaji, I sing, so I know something was not right.
Tofauti sana.
Is it true that something happened? Kuna vitu havikwenda sawa, lakini at the end of the day ndio ukaja kuwa wimbo ambao umehit kuliko the whole songs ambazo walirekodi siku ile?
Yeah, I think kwa sababu ya tulichange, tulikuwa tu tumechange structure hapo pa the last part ya mziki, alafu tukifanya rehearsal it was so powerful, like kulikuwa kuna uwepo wa Mungu sana.
Okay.
Sasa tukikuja kwa event tunajiuliza ni nini inaendelea, tuko tuna, I think sijui kama ni the playing ama tuliingia tension, sababu ni wimbo mpya.
Yeah. Yeah.
Unajua wimbo ambao watu wamezoea sana kufanya, you just flow.
Yes.
Unajua hata congregation
Yeah.
Inaenda na nyie.
itaenda na nyinyi, lakini hii ni kitu mpya tuna introduce kwa watu, hatujui itakuwa vipi.
Yeah. Yes.
So a bit tension, na kwangu ilikuwa tension kwa sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza kufanya live recording in Tanzania.
Tanzania. Yes.
I think ilikuwa mara yangu ya pili kukuja.
Pili, ulifanya na Essence, yeah.
Kukuja Tanzania mara yangu ya pili. So sijakuwa mwenyeji sana.
Much aware or comfortable, yeah.
Sijakuwa mwenyeji sana kama Watanzania ni wenyeji sana Kenya tu, wanapata mialiko sana.
Yes.
But kwa Wakenya kuja sana Tanzania inakuwa so inabidi you carry yourself with
With grace, with caution.
grace, caution, yes. So nilikuwa hapo.
Okay.
But we thank God because God showed up.
Did you mlitegemea kwamba huu wimbo utahit kama ulivyo hit?
I'm telling you, hata sasa bado tunajiuliza Mungu, nini ilifanyika? Ni nini uliona ndani ya hii wimbo? Kwa sababu vile watu waliipokea inatufanya hata sisi wenyewe unasema usiwahi puuza chochote, kwa sababu hujui Mungu anaweza inulia mtu kutokea pande gani.
Wapi?
I think kwake kulikuwa na maybe hata akisikiliza album, hata akipanga album zake, I'm sure kuna wimbo alikuwa anasema this one, this one. But Mungu alitushtua sisi wote.
Utaenda.
Hata mimi mwenyewe nilishtuka. Nilikuwa nasema, hii wimbo, nikienda mahali popote, Evelyn, ile wimbo tunapata messages, napata messages nyingi. Najiuliza kama mimi napata message hivyo, yeye anapata to what extent? Kwa sababu yeye ndo mwenye wimbo.
Yes. Mwenye wimbo.
Yeah.
Okay.
Imekuwa baraka sana.